Hivi uko serious na kazi kweli?
Yes.
Unaweza kuniambia watu waliopungua wameelekea wapi?
Hapana bosi.
Wakati naondoka niliacha idadi ya watu waliomo. Leo narudi nakuta watu. Unaweza kuniambia ambao wako wameelekea wapi?
Hapana bosi, lakini uko sahihi. Maana hata mimi mwenyewe naona idadi ya watu haijatimia.
Na wakati wanaondoka mlikuwa wapi? Tunaongea na wewe.
Yes.
Nachotaka kujua ni kitu kimoja. Hawa watu wamepotelea wapi? Wameondoka muda gani? Na nyie mlikuwa wapi wakati wanaondoka hawa watu?
Sema kweli bosi, mimi sikujua ameondoka muda gani.
Kwani hapa mko kwa ajili ya kazi gani?
Ya ulinzi.
Mnalinda nini?
Watu waliomo ndani.
Waliomo ndani. Hivi mnajua tunahatarisha maisha yetu kiasi gani kuwapata hawa vijana? Alafu mnakuja kuwapoteza tu kirahisi rahisi. Mnajua ni hatari gani tunayopitia sisi?
Hapana.
Hamjui. Kwa makini na kazi yako. Walete chakula.
Rafiki yangu, bado tumesimama hapa muda mrefu, sio hili jua, tunafanya nini?
Kuna mtu nimemsubiria hapa, rafiki yangu ananiletea mzigo. Wewe vumilia kidogo, yuko na.
Ah, ila jua linachoma sasa.
Mimi mwenyewe sasa.
Unachelewa, nishachoka mimi.
Rafiki yangu nisubiria kidogo hapa, niko nakuja.
Haya, usichelewe lakini, si unajua kazi. Jua kali.
Sawa, hata kuchelewa.
Haya.
Haya. Vipi je?
Kama
Kama kawaida.
uko poa?
Ah, niko poa, sijui wewe.
Kwa hiyo
Nimeshakuletea mtu wako.
haina
Hapo imebaki ni wewe. Mimi tayari nimemaliza.
wala sio haya. Mimi na mali.
Sawa, imeisha.
Aduh, bobo.
Mambo.
Ha?
We vipi? Mbona kuja unashangaa shangaa hapa? Na mbona umesimama hapa? Rafiki yangu yuko wapi?
Anakuja, nimemwagiza kidogo. Anakuja.
Vipi rafiki yangu, nisamehe kwa kuchelewesha.
Na wewe sijui ulikuwa unafanya nini?
Kuna sehemu kwa nikifuata kwanza kitu kidogo.
Haya.
Haya, twende rafiki yangu.
Ana tatizo gani? Au kisa ni nani? Mbona kama nashindwa kuelewa? Au nimemwambia na mtu nani? Kweli sijamwambia? Au nitakuwa nimemwambia bwana. Hapana, ungenipa jibu. Kama nashindwa. Au kipara au tatizo nini? Swaga sina. Sijajua swaga sina. Sasa niende kwa ChatGPT au niende kwa babu anisaidie?
Vipi? Hamna, niko hapa. Nakusubiria wewe wahi kwanza. Haya, usichelewe. Sawa.
Mambo?
Poa.
Upo?
Niko poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Vipi, mbona umekaa hili eneo? Ya.
Kuna mtu nilikuwa namsubiria hapa mara moja.
Oh. Sasa unajua mimi ni mtu fulani hivi na yaani kuna vitu navipendelea, yaani kuna vitu fulani hivi navitembelea, yaani wako, yaani jinsi ulivyo, yaani umenikaa, yaani umekaa kwenye kichwa changu, yaani umeenea.
Kwa hiyo
Iko hivi, nisaidie namba yako ya simu.
Mbona rahisi sana. Namba yangu ya nini?
Yaani ni rahisi kwa sababu na mambo mengi ya kufanya, alafu niko wengi.
Yaani unataka namba yangu ya simu?
Eh.
Na una mambo ya kufanya?
Na mambo mengi, yaani kwa muda huu na mambo mengi ya kufanya.
Sawa, hamna shida. Mimi nakupa tu namba, chukua. Si ndio?
Eh, yaani
Nachukua tu.
Anitaji.
07 12 55.
07 12 Okay.
Soma tusikie.
07 59 49 77 200 ngapi?
Sawa, umepatia tu. Okay. Hiyo ndio namba yangu.
Namba yako. Sasa nani?
Wewe sasa tu utakavyojisikia, jina lolote tu.
Eh. Sema. Lakini haina shida, ndakucheki.
Sawa.
Ndakucheki. Poa.
Usiku analia kimya, macho yamejaa hofu, mitaa isiyo na taa, miguu imefungwa roho, simu hazipatikani, Majina yamefutika, walikuwa na ndoto kuu, sasa ndoto zimetekwa. Huzuni mkali moyoni, vijana wanapotea, wanachukuliwa gizani, hawajui waende wapi, machozi yao hayaishe. Dunia iko wapi? Wanalia ndani ya giza, msaada hauji. Mama anasubiri mlangoni, picha mkononi, anaitana kwa sauti, ila hewa yajibu tu. Marafiki wanazimia, viti vimebaki tupu, vijana waliokuwa na nuru sasa kimya kimebeba. Huzuni mkali moyoni, vijana wanapotea, wanachukuliwa gizani, hawajui waende wapi, machozi yao hayaishe. Dunia iko wapi? Wanalia ndani ya giza, msaada hauji. Je, watarejea nyumbani au majina yatafifia? Je, sauti zao za ndani, mikono iliyofungwa sasa yatamani kukumbatia, lakini minyororo ya hofu yawafanya wanyamaze. Huzuni mkali moyoni, vijana wanapotea, wanachukuliwa gizani, hawajui waende wapi, machozi yao hayaishe. Dunia iko wapi? Wanalia ndani ya giza, msaada hauji. Usiku anza kuisha, jua halitoi joto.
Nye. Nye. Themanini. Njoni. Mambo zenu?
Safi.
Wema.
Wema.
Mnaelekea?
Nyumbani.
Ah, safi safi. Unajua leo nimezunguka kwa hichi kijiji, sijaweza kukutana na msichana yoyote, ila kuna jamaa ameniambia kwamba kuna sehemu ukitulia na warembo wanapita wenyewe. Oh, mimi nimeona sana nyinyi warembo sana, nawapenda sana. Yaani na nyumba hapo hivi mbili. Yaani nataka niwaoe kabisa.
Wewe kijana hivi unaweza kuwaje na nyumba mbili?
Eh, kwani unabisha?
Kwanza umri wako ni mdogo.
Mdogo? Yaani mimi ni mdogo?
Ah.
Wait.
Kwa hapo unajiona ni mkubwa jamani.
Eh, mimi ni mkubwa. Mdogo nimiliki simu ya hivi.
Kumiliki simu sio shida.
Eh, wewe kwako iko.
Yangu ipo nyumbani.
Haya, kwa sasa nipeni jibu langu.
Wewe ni kijana mdogo sana. Huwezi kumiliki nyumba mbili. Afu wewe unaweza kuwa eti ukaani kabisa ukaoa wake ukawa na wake wawili.
Eh.
Mimi nawalisha nyote. Kwani mnabisha? Siongee sana, naombeni jibu lenu.
Basi sawa.
Kwa hiyo sasa umekubali?
Ndio, tumekubali.
Wekeni sasa namba yenu. Tawacheki basi.
Basi.
Vipi?
Safi.
Uko fresh?
Niko poa.
Ah, dada yangu mimi hapa nimekuita na jambo moja tunataka nizungumze na wewe.
Nakusikiliza.
Mimi hapa unaponiona hapa nilipo, natafuta mke wa kuoa. Yaani nimevyokuona tu nikasema wewe ndio unaweza ukanifaa, maana mtoto umetulia.
Wewe hapo?
Eh.
Una umri gani?
Eh?
Una umri gani?
Ah, mimi na miaka 20.
Sawa.
Au unaniona kwa sababu ni mfupi?
Hapana. Unataka kuwa na mimi kwenye mahusiano?
Mm.
Sawa, nitakukubalia lakini kwa sharti moja.